Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa ufupi pia naomba niwape habari ambayo ya kusikitisha katika kanisa letu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, Bishop.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Naweza kunisikiliza tu, ni neno fupi linalosema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, si ndio? Lakini kifo kinauma kwa sisi tunaobaki. Kama mtu angekuwa anaenda Marekani huwezi kulia, si ndio jamani? Mtu kenda Ulaya, kenda Dubai, kenda China, si unafurahia? Lakini ningependa kutoa habari ambayo ni mbaya, kwa sababu tumempoteza mtu muhimu katika kanisa letu. Wengi mnamjua Mama Martha. Wangapi wanamjua? Karibu wote mnamjua. Ni mhasibu wetu mkuu wa kanisa, ni mtawala wetu wa kanisa.
Yeah.
Mama Martha, wengi wamepewa nauli mikononi mwake, waliokosa nauli ya kurudia nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokuwa wanafunga ndoa walipokwama, yeye aliwapa msaada wa kuweza kusaidia palipopungua. Waliofiwa pia walikuwa wameweza kusaidiwa, lakini hata kama sisi kama kanisa tutatoa idhini, lakini mtoaji mkuu alikuwa ndio Mama Martha au Tabitha Ntembanda. Namkumbuka mama mfupi hivi alikuwa anaongozana na wale wanaopeleka sadaka.
Hello. Hello.
Sasa mwenzetu ametangulia mbinguni, na kama angeugua tungeshukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni juzi usiku, mimi nakumbuka tuliongea naye saa 6 za usiku, alafu akaongea na Rulea Sanga pia. Si unakumbuka tuliongea naye? Tulikuwa tunaongea naye habari ya kitu fulani kwa pamoja, tukajadiliana. Nikasikia vyombo anaosha vyombo. Namwambia saa hizi unaosha vyombo? Akasema ndiyo, nataka kesho niwe free nianze kazi zangu mapema. Kwa hivyo yule mama tukamaliza kuongea naye kama saa 6 hivi, lakini kama saa 10, Bwana Yesu apewe sifa, naona saa 10:30 hivi Kibona ananipigia, mchungaji, nimekuamsha? Namwambia hapana, mimi leo pia sikupata usingizi. Akasema nataka kukwambia habari mbaya imetokea. Nini? Tabitha Ntembanda amefariki. Niliongea naye saa 6, amekuwa nini? Sasa katika kuchunguza tukasikia ni kwamba amekufa ghafla. Kulikuwa na binti yake anaumwa, ambaye aliita wachungaji wakamwombee mchana wake. Kisha kumwombea wote na wachungaji wakarudi hapa kanisani. Yule binti akarudi nyumbani kwa mume wake. Sasa ile hali ikamrudia tena usiku. Sasa ile kupiga kelele, mama imenirudia, na mume wake anasema hali ni mbaya, nimpeleke hospitali au. Kwa hivyo yule binti nafikiri alivyopiga ile kelele kwamba mama nimerudiwa, na ile kuwa na wasiwasi, akamwambia mje nyumbani msiende, maana ilikuwa ni mapepo yanamwangusha. Anasema tumekuja kuua, tumekuja kuua, anapiga kelele. Alafu tena huyu mama alikuwa amefiwa na mume wake. Apewe sifa. Wakati utamwita mzee wetu wa kanisa Mama Tabitha Ntembanda ambaye amefiwa na mume wake, ningependa kutoa sadaka ya shukurani. Karibu Tabitha Ntembanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Nawapenda kwa kuwa mmetupenda. Tuliwaona mkiwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mungu awabariki sana. Labda nimwachie tu kijana wetu mkubwa ili aeleze kile ambacho tunataka kusema kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli kama ambavyo mama ametangulia kusema, tunayo shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kupitia kanisa hili la Mlima wa Moto kwa jinsi ambavyo tulipitia mazito. Ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 6 ambapo baba yetu mpendwa alitwaliwa baada ya kuwa katika maumivu ya wiki nzima pale TMJ. Kwa kweli tulimuona Mungu kupitia kanisa hili na watumishi wote katika kanisa hili, Askofu Mkuu Mheshimiwa Gertrude Rwakatare, tuliona wengi kati yenu walifika mahali pale wakiingia na kutoka kwa faraja ya maombi wakati mzee akiugua. Lakini pia hata kwa tukio hili tuliendelea kuwaona mlitushika mkono pale nyumbani Mikocheni. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, lakini tunayo shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo aliwatumia ninyi kutuona wakati wa shida ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ni shukrani kubwa kwa sababu tumewaona hata jinsi ambavyo tuenda kumlaza katika shamba la Bwana pale Mwanza mzee wetu. Tuliwaona wawakilishi, hatukumuona askofu, lakini tunaamini kabisa alituma watu ambao tulikuwa nao safarini mpaka sehemu ile ya Mwanza ambapo tulimhifadhi mzee wetu pale Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini kabisa upendo huu mliotuonyesha sisi kama familia ya mzee Ntembanda mtaendelea kuonyesha wengine wetu wengi ambao wanapitia katika magumu haya. Hatuna cha kuwalipa, lakini tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili yenu, kwa jinsi ambavyo mmetenda kwetu, basi muendelee kuitenda kazi hii hata kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunacho kiasi kwa ajili ya shukrani kwa Bwana Yesu kupitia kanisa hili ambacho tunakitoa kama shukrani zetu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi kwa kweli, mama ananikumbusha jinsi ambavyo mlikuwa pamoja nasi. Kama nilivyoeleza kwamba tulikwenda kumhifadhi mzee wetu pale Mwanza, tulitumia usafiri wa magari, lakini wengine walipita angani. Kwa wale waliopita usafiri wa ardhini, tunapenda kuwashukuru askofu wa kanda ya kati, Askofu Komba, ambaye alitupokea pale Dodoma, na kwa kweli tulipumzika kwa muda mfupi chini ya himaya yake, na kwa kile ambacho alitoa kwa ajili ya msafara mzima, tunapenda kurudisha sifa na shukrani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaweza tukaelezea mengi, kwa kweli ni mengi sana, hata nisiweze kuchukua muda wenu mwingi, lakini yote naomba mpokee kama shukrani zetu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Kumbuka Jumapili iliyopita ile alikuwa ametoa ushuhuda akishukuru kwamba wamemzika mume wake salama na amerudi salama. Kwa hivi kumbuka kifo cha mume wake ni kama mwezi umepita, alafu tena na yeye kusikia habari ya mtoto anaumwa na hali ni mbaya, tena amerudiwa, nafikiri hiyo ikamstua. Kwa hivyo wale watoto walipofika nyumbani wakamkuta mama yuko chumbani, lakini anakoroma, ile koroma la mwisho kama vile ndo anakata roho. Wakambeba kumpeleka hospitali kwa Kairuki. Njiani ndio akamalizikia kabisa. Kufika hospitali akaambiwa mbona amekwisha kufa? Sasa wote wakashangaa amekufa namna gani? Lakini inavyosemekana wanasema heart attack. Yaani ni kama vile mshtuko wa moyo. Kwa hivyo ametutoka hivyo, hatukuwahi kwenda kumuona, hata angalau angelazwa hospitali tukamuone, Yaani kulia kwetu na majonzi yetu na masikitiko yetu ni kwamba yani ametoweka kama ua, ametoweka kama umeme umezimwa. Hatukupata nafasi hata kuuliza vitabu vya benki viko wapi, hakuwahi kukabidhi, hakuwahi nini, kwa sababu amechukuliwa ghafla. Ndio maana unaona hata mimi nimeshindwa nguvu ya kusimama mbele zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo naomba tuliombee kanisa, tuombee familia, tuombee watoto. Yaani watoto wanalia. Jamani, ni uchungu mkubwa. Tukimaliza ibada hapa, wengine tutaenda tena kule, lakini anazikwa kesho. Saa 6 tutakuwa tunakula, saa 7 tunatoa heshima za mwisho na neno la Mungu, tunaenda makaburini Kinondoni. Kwa ufupi ni hayo. Naomba dumu katika maombi ili jambo liishe vizuri kwa utukufu wa Bwana. Bwana alitupa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Eneza habari duniani kote, yupo mfariji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akutie nguvu, amtie nguvu askofu wetu, alitie nguvu kanisa. Tufarijike tukijua kwamba mtumishi wa Mungu alimaliza kazi na alimaliza salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo t-shirt zinapatikana kwa mtumishi wa Mungu dada yetu dada kwa Foibe. Amen. Zipo t-shirt kwa mzee wetu wa kanisa dada Foibe kwa ajili ya shughuli ya kesho. Kwa hivyo kwa wale ambao utapenda kushiriki kikamilifu kwa kuvaa t-shirt hiyo, basi Mungu akubariki. Lakini jiandae, leo jioni tutakuwa na ibada pale fupi, na mwili utapokelewa jioni ya leo pale, na utalala pale nyumbani, na baadaye kesho tutahitimisha kwa kuweza kwenda kupumzisha mwili ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa maneno ya machache, ningependa nimsumbue tena askofu, nimuinue, nimlete kwako kwa dakika moja tu, na baada ya hapa tutakuwa tunaendelea.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo tulitangaza itakuwa watu waingie ndani ya kisima cha Bethsaida, lakini kwa ajili ya msiba naona wengi pia hawapo, na hata wale waliokuja wengi wangependa kwenda kwenye msiba tukamwage mwenzetu au tukaomboleze hata angalau kwa leo, pengine kesho hutaweza kuja, kwa ajili ya wale ambao wanafanya kazi. Naomba tuwe na maombi siku ya Jumatano mpaka Ijumaa, maombi ya siku 3. Alafu Jumapili ndio tuhitimishe kwa kuingia ndani ya birika la Bethsaida. Amen. Mungu awabariki kwa kuelewa. Naomba tusimame basi tuweze kuahirisha ibada yetu, kwa sababu hakika maombezi yapo siku zote. Wachungaji
La mbinguni wazi.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu uliye juu kwa ajili ya maisha ya mpendo wetu Tabitha Ntembanda. Asante Mungu uliye juu kwa maana imekupendeza umtwae. Tunakutukuza, tunakusifu, tunakushukuru. Mungu, tazama sasa tunaenda kufanya ibada ya mwisho kwa ajili ya mtumishi wako kwenda kupumzika. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, watie nguvu watoto, watie nguvu ndugu na jamaa katika Kuimba wimbo huu, tengeneza maisha yako, utakufa utaishi. Tengeneza maisha yako, utakufa utaishi.
Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako, tengeneza maisha yako, utakufa utapona. Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako.
Tengeneza kiroho chako, utakufa utapona. Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa utapona. Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako.
Tengeneza wokovu wako, utakufa utapona. Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa utapona. Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako.
Alizaliwa tarehe 26 Juni 1959 katika kijiji cha Matimira, Songea, Ruvuma, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto watano wa familia ya Mzee Musa Yusuf Mbanda. Elimu. Mama Tabitha Ntembanda alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Matimira, Songea kati ya mwaka 1967 hadi mwaka 1973. Mwaka 1974 alijiunga na shule ya sekondari ya wasichana ya Mangamba iliyoko Mtwara na kuhitimu mwaka 1977. Mwaka uliofuata 1978 hadi mwaka 1979 alijiunga na elimu ya juu katika shule ya biashara ya Shinyanga Shaikon. Mwaka 1980 hadi mwaka 1981 alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kikosi cha Ruvu. Mwaka 2003 alitunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu ya maendeleo ya jamii, yani PhD, toka Vision University Virginia, USA. Maisha ya ndoa. Mama Tabitha Ntembanda alifunga ndoa na mzee Ibrahim Ntembanda tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 1983 na Mungu aliwabariki kupata watoto watano, watoto wa kike wanne na mmoja wa kiume. Lakini pia alibarikiwa kupata wajukuu wanane. Maisha ya kiroho. Mama yetu Tabitha Ntembanda alimpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa. Pia alikuwa mzee wa kanisa katika kanisa la TAG Mlima wa Moto Mikocheni. Kazi. Mwaka 1981 hadi mwaka 1982 Mama Tabitha Ntembanda alikuwa mhasibu msaidizi ofisi ya RDD mkoani Pwani, na mwaka 83 alikuwa mhasibu msaidizi ofisi ya RDD mkoa wa Mwanza. Mwaka 2009 hadi mwaka 2019 Mama Tabitha Ntembanda alikuwa mkuu wa utawala katika kanisa la TAG Mlima Moto Mikocheni, nafasi ambayo ameitumikia hadi mauti yalipomfika. Hali ya afya. Mungu alimjalia mama yetu afya njema mpaka siku ya Alhamisi, kwa maana ya wiki iliyopita, usiku wa kuamkia Ijumaa, yani tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2009, ambapo hali yake ilibadilika ghafla. Na wakati akipelekwa hospitali alifariki dunia. Hitimisho.
Pamoja na huzuni za kuondokewa na mama yetu, tunafarijika tunapojua ya kwamba mama alimpokea na kumkiri Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana kuishi kwetu ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Asante.
Pumzisha mwili wa mtumishi wako Tabitha Musa Ntembanda. Neema yako Bwana ikakae pamoja nasi. Karibu Roho Mtakatifu, ukamfariji, ukatupe tumaini litokalo kwako, ukatutie nguvu, ukatuwezeshe, ukamshike kila mmoja wetu katikati yetu. Na tukiwa mahali hapa tunasimamisha kila roho zote za makaburi na mauti, hazina mamlaka. Kila roho zote za uharibifu tunazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu yako Bwana ikanene mema kwa kila mmoja, tuishi tutimize kusudi lako. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tukio kama hili linapotokea iwe ni ishara ya maandalizi kwetu ya kwamba iko siku itatufika, na kwa namna alivyofafanua neno, hapana haja ya kuongeza mambo mengi isipokuwa kuzika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nami nisikuache kupeka mstari kamoja tu kakujazia kidogo, Mhubiri 5 mstari wa 15 na ule wa 16. Mhubiri 5 mstari ule.
Kwa jina la Yesu, mstari wa 15 na mstari wa 16, neno la Mungu linasema, alivyotoka tumboni mwa mamaye atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake. Naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo?
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kulaza mwili wa Tabitha hapa, lakini Biblia inasema kama mtu alivyotoka tumboni mwa mama yake alitoka tupu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya kuondoka ataondoka tupu tupu. Kule mbele tupu ziko mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaunganisha neno hili na askofu alilosema, haitakufaidia chochote kwenye maisha haya kama haujatengeneza maisha ya umilele. Jina la Bwana libarikiwe. Na unatakiwa kutengeneza maisha ya umilele ukiwa hai. Mimi sijaona kwenye Biblia kwamba mtu akishakufa sisi tuna uwezo wa kubadilisha eneo la kumweka. Hii habari sio ya kweli. Askofu alisema, na kama maandiko yasemavyo, baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo hakuna kituo kwamba ukifa kuna kituo utakaa, na sisi tukikuombea tutakuwa sababu ya kujinyima duniani, hali tukijua maombi ya watakatifu ambao wangali hai yanaweza kutubadilisha mahali tulipo na kutupeleka mahali pengine. Namna utakufa, namna itaamua mahali utakapoingia. Jina la Bwana libarikiwe. Asante kwa namna